Maana taifa litapigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Yatakuwa njaa na matetemeko ya nchi kwa pahali mbalimbali. Lakini maneno haya yote ni mwanzo ya uchungu. 9. Alafu watawatoa ninyi kuteswa na kuwaua ninyi, na mtachukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Alafu watu wengi watakwaa na watatoana na kuchukiana na kusalitiana, na manabii wengi wa uongo watasimama na kudanganya watu wengi. 12. Na kwa sababu uovu utaongezeka, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ataokolewa. 14. Na habari njema hii ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na halafu mwisho utakuja. 15. Basi wakati mnapoona chukizo la uharibifu lililosemwa na Danieli nabii likisimama kwa pahali patakatifu, yeye asomaye na afahamu, ni neno la Bwana. Amen. Unaposoma Timotheo wa pili sura 3 mstari wa kwanza hadi wa 4, inazungumzia pia habari ya siku za mwisho. Inasema siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Amen.
Amen.
Siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wasiotii wazazi, wenye kujisifu, wenye jeuri, wenye kiburi, wanaokuwa na mfano wa Mungu ndani yao, lakini wakikana nguvu za Mungu. Kila mtu leo kamuuliza, wewe ni Mkristo? Atakwambia nimeokoka, Yesu ni Bwana. Lakini kuna wengi wanasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini ndani mwao wanakana nguvu za Mungu. Amen. Hatuwezi sema tunaokoka kwa mdomo. Kuokoka yetu ni katika matendo, ni katika mwenendo. Unakuta mtu mapaja haiko nje, amevaa kaskate kakuishia hapa, anasimama tu hapa, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Je, hiyo mapaja unatuonesha inaonesha kweli umeokoka? Ile inaonesha mtu ameokoka. Hata ukisema umeokoka, watu wanaanza shakia, ni kweli huyu ameokoka ama iko kwa hiyo pande nyingine? Sababu muonekano wako haionyeshi kama umeokoka. Amen.
Amen.
Na pamoja na hiyo nilitaka ya kwamba tuone sasa mwisho wa dunia utafanyika namna gani. Maandiko tumeshayasoma, umeshayasikia, lakini ninataka sasa tuzungumzie kuhusu habari za siku za mwisho. Amen.
Amen.
Hiyo itakuwa ya kwanza. Pointi ya pili tutazungumzia kuhusu dalili ama alama za kurudi kwa Yesu. Na pointi ya tatu tutazungumzia kuhusu unyakuo ama kurudi kwa Yesu Kristo, kuja kulinyakua kanisa, bibi harusi wake, ambayo wasomi wanasema sijue ni rapture. Nyinyi Waingereza ndio mnasema hivyo ni rapture, na sisi Wafaransa tunasema ni enlèvement. Kwa Swahili ni unyakuo. Yesu kuja kunyakua kanisa lake. Amen.
Amen.
Tutazungumzia tu ile pointi tatu kwa haraka. Hii ni somo ndefu, hatuwezi tukaimaliza leo, lakini nitagusagusa tu kwa haraka. Amen.
Amen.
Tunaanza na pointi ya kwanza, siku za mwisho maana yake nini? Siku za mwisho ni muhula wa mwisho ama ni ukomo wa mwisho wa maisha ya mwanadamu hapa duniani. Amen. Muhula wa mwisho wa ukomo ya maisha ya mwanadamu hapa duniani ndio siku za mwisho. Amen.
Siku za mwisho ni hitimisho la kukomeshwa kwa utawala wa mwanadamu hapa chini ya juu. Unajua, kwa leo hapa duniani kuna wanadamu wametawala dunia na hata wametawala wengine wanadamu, lakini siku za mwisho itakuwa ukomo ya utawala wote wa dunia. Amen. Hakutakuwa na mtawala wa dunia, hakutakuwa na kiongozi wa dunia. Ni Yesu Kristo peke yake ndiye atakuwa mtawala wa dunia. Amen. Hiyo ndiyo mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia hakutakuwa kiburi, hakutakuwa maringo, hakutakuwa kujiona, hakutakuwa mimi ndo fulani, hakutakuwa mimi ndo msomi. Mwisho wa dunia hakuna masomo, hakuna shule, hakuna kujenga, hakuna kununua gari, hakuna kusafiri. Mwisho wa dunia utakapofika, ni Yesu mwenyewe ndiye atatawala na atamaliza utawala wote wa dunia. Ile ni pointi ya kwanza. Na siku za mwisho zilianza lini sasa? Amen. Ni swali. Siku za mwisho zilianza lini? Unajua, tangu tumezaliwa tukakomaa, tulikuta wale walitutangulia wanasemaka tuko katika siku za mwisho, tuko katika siku za mwisho. Sijue nani anajua siku za mwisho zilianza wakati gani na zilianza lini? Nani anaweza kutuambia zilianza wakati gani na zilianza lini na zitaisha wakati gani na zitaisha namna gani? Amen. Acha nikwambie tu ya kwamba siku za mwisho zilianza hiyo siku ya Pentekosti. Ukisoma Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, maandiko inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote katika chumba kimoja wakingoja ahadi ya Roho Mtakatifu. Hapo ni baada ya Yesu kupaa na kwenda mbinguni. Tunafahamu ya kwamba Yesu alipokuwa duniani alihubiri. Alipohubiri aliponya wagonjwa, alipea watu chakula, mikate na samaki. Lakini wale wale ambao Yesu aliwahubiri, wale wale ambao Yesu aliponywa magonjwa yao, wale wale ambao Yesu alipea chakula, mikate na samaki, ni wale wale tena walimuua. Wakaamua Baraba aachiliwe na Yesu atundikwe. Hiyo ndio ubaya ya mwanadamu. Kila mara mwanadamu ni mwenye mawazo mabaya, kila mara mwanadamu ni mwenye matendo mabaya. Sasa ilipofika wakati wa kuuawa kwa Yesu, Yesu akawa amehubiri wanafunzi wake, akawaambia siku ambazo tunaziendea ni siku za hatari, kwa kuwa mtanyanyaswa, mtauawa, mtateseka kwa ajili ya jina langu. Unapokumbuka Petro, hiyo siku wanakamata Yesu, wanakuja wanamshika Yesu. Petro alikuwa na upanga akakata mtu sikio. Unajua kwa nini Petro alikata mtu sikio? Ni sababu alikuwa hajakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mtu akawa na nguvu za Roho Mtakatifu, matendo yote ya mwili yanatoka na anakuwa mtu mpya, anakuwa na matendo ya Roho. Amen. Sasa matendo ya mwili ni yale ambayo yanatufanya tufanye nini? Revenge. Revenge mkifaransa mnaitaka revenge, kulipa kisasi. Mtu anakushuti, anakupa ngumi, na wewe unasema unataka kunionea, na wewe unaru. Hiyo ni nini? Matendo ya mwili. Matendo ya roho, mtu anakupiga unamsamehe. Amen. Ni ngumu kwa wanadamu. Ndio maana Yesu akasema, mtu akakupiga kofi kwa chafu hii, umrudishie, umupe na hii, apige na. Unajua hiyo ni mtihani. Baada ya mtu kukupa dondi, unamwambia gonga na ingine. Sasa anakugonga, lakini atakuwa kwanza na mashaka. Sasa huyu anasema ni mgonge ingine na haya nirudishia, ni mtu gani?
Hiyo ndio matendo ya Roho. Mtu akakunyang'anya shati, umupee na nini? Na suruali. Sio ndio mafundisho ya Yesu? Lakini sasa hiyo mafundisho ambayo Yesu alileta kwa wakati huo, Yesu alikuta kunakuwa mafundisho ya Musa, mafundisho ya sheria ya Torati. Walitembea katika asili za Kiyahudi, walitembea katika mila na desturi. Na wakati wanatembea katika mila na desturi, wakawaza wako wanamtumikia Mungu wa kweli. Yesu alipokuja na maneno ya Roho Mtakatifu na maneno ya kiungu, wakaona haya ni mambo mageni, haya hatuyawezi. Yesu akawaambia, hekalu hili ninaweza kulibomoa na nitalijenga kwa siku. Yesu tena akawaambia, asiyekunywa damu yangu na kuula mwili wangu haezi uona ufalme. Wakasema hii jamaa tukunye damu yake na tukule nyama yake. Hii ni mafundisho gani? Huyu anastahili kuuawa. Hiyo ndio ilifanya Yesu anauawa. Na katika dunia hii ukakuwa mtu wa haki, ukahubiri maneno ya kweli ya uzima wa Mungu, utaonekana vibaya. Ndio maana unakuta makanisa ambayo zimejawa na Roho Mtakatifu, ambayo zinahubiri ukweli wa Mungu, hazina watu. Makanisa ambayo ni za watapeli, watapeli wale wanafundisha baraka, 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 ufanisi. Hizo ndio makanisa zimejaa watu. Mahali watu wataenda wawaambie mumebarikiwa, mtanunua magari, mtajenga magorofa, utakuta hiyo kanisa imejaa. Hiyo mahali wanauzia watu mafuta, wanauzia watu maji, eti ni maji ya baraka, sijue anointing kama vile mnaitaka mafuta ya baraka. Sasa watu wamepakwa mafuta kusudi wapate baraka. Watu wametoa masadaka ili wabarikiwe. Sidhani kama tunatoaka ili tumlipishe Mungu aturudishie, lakini tunatoaka sababu kazi ya Mungu iendelee mbele. Sio kwamba tunatoaka juu tu tumlipishe Mungu aturudishie. Wengine wanatoa kisha wanaanza dai Mungu. Mungu, nilitoa siku fulani, nilitoa, inaomba unirudishie. Amen. Unakuta hizo kanisa ndio zimejaa. Sasa kanisa ikawa kanisa ya kuhubiri kweli ya Mungu, utakuta haina watu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Kanisa ikakuwa ya watu ambao wamejawa na Roho Mtakatifu, ambao wanatembea katika mapenzi ya Mungu. Utakuta hiyo kanisa iko na watu wachache, kwa kuwa watu wa dunia siku hizi za mwisho wameona mambo tu ya dunia. Nilitaka kuambia kwamba siku za mwisho zilianza hiyo siku ya Pentekoste.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ile kipindi ya mitume ndio siku za mwisho zilianza. Yesu alipopaa kwenda mbinguni, akawaambia, ninaenda kwa Baba kuwatengenezea ili mahali nilipo nanyi, lakini hamtaweza hii kazi, hamtaweza hii huduma msipokuwa na nguvu za Roho.
Hallelujah.
Akaacha amewapea ahadi, mubaki Yerusalemu mkiwa pamoja kwa nia moja, mkijifungia katika chumba cha ndani mkiomba, na ahadi ya Baba itashuka.
Amina.
Ukisoma hiyo Matendo ya Mitume ambayo nimesoma sura 2 mstari wa kwanza hadi wa 4, hiyo siku na ukiendelea hapo chini utakuta Roho Mtakatifu aliposhuka, alishuka kama ndimi za moto, wakaanza nena kwa lugha. Hiyo siku ndo Petro alisimama. Petro ambaye alikana Yesu siku walikamata Yesu, wakamwambia wewe ulikuwa na Yesu. Akasema mimi simjui. Wakasema hata kusema kwako kuna mfanano. Hiyo siku Petro hakuogopa. Alipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, Petro akasimama akatangaza Yesu, Yesu wa Nazareti mliyemuua ndiye Bwana, Ndiye Mwokozi, alikufa na akafufuka kwa ajili ya dhambi zenu. Mumpokee, muokoke ili abadilishe maisha yenu. Maandiko yanasema ikawa mwanzo ya kanisa, watu 3,000 wakaamini, ishara na miujiza zikaonekana. Amen. Unajua kwa nini leo ishara na miujiza yalifanyike? Sababu tunamhubiri Yesu wa uongo.
Haleluya.
Amen. Wanafunzi walimhubiri Yesu wa ukweli. Amen. Na ndio Yesu akawaambia ya kwamba mtachukiwa sababu ya jina langu. Sasa wewe ukianza hubiri maneno ya Mungu ya kweli, sababu katika dunia hii kuna watu wanaishi maisha tu ya desturi na mila za kwao. Kama ni Wakamba wako na desturi na mila za kwao. Kama ni Waluya wako na desturi na mila za kwao. Wakikuyu wako na desturi na mila za kwao. Na zile mila na desturi zinakuya hadi mkanisa. Mila na desturi zinakuya hadi mkanisa. Unakuta eti ni kanisa ya Waluya, kanisa ya banani, kanisa ya Wakikuyu. Amen. Hiyo ni kanisa ama ni mila na desturi? Hakujawahi kuwa kanisa ya lugha moja. Hakujawahi kuwa kanisa ya kabila. Hiyo sio kanisa. Wana mfano wa kuogopa Mungu, lakini wakikana nguvu. Amen. Siku za mwisho ni hapo zilianzia na ikawa njoo mwanzo ya kanisa.
Haleluya.
Sasa sababu wanafunzi wa Yesu walileta mafundisho ambayo iko tofauti na mila na desturi za Wayahudi, ndio maana walipata shida. Wanafunzi wote wa Yesu vile walivyokuwa, hakuna ule mwanafunzi wa Yesu ambaye alikufa kifo kizuri. Sasa wandugu, niwaulize sisi Wakristo wa leo, hiyo kipindi ya mitume ilikuwa katika siku za mwisho na leo ni katika siku za mwisho. Sasa ile kipindi leo ikakuja, sisi tuko humu saa hii, maaskari wasimame tu hapo nje kwa mlango, waseme mwenye atakiri jina la Yesu hapa tunamuua, na mwenye atakataa Yesu ananusurika. Mnafikiri ni watu ngapi humu wanaweza kataa Yesu? Eh? Ni wangapi wanaweza kataa Yesu? Usiseme wote, sio wote. Amen. Lakini ambao watakataa Yesu watakuwa wengi kuliko wale watamkubali. Sababu gani? Tunapenda mwili, tunapenda maisha. Ndio maana leo siku za mwisho, teknolojia, civilization, maendeleo, wengine wanasema shie tuko digital, wengine wako analog. Sasa sijue kwa Mungu digital, analog, teknolojia ni kitu gani? Shule umesoma sana, kwa Mungu ni kitu gani? Maandiko yanatuambia Petro wa kwanza sura 4 mstari wa 7, mwisho wa mambo yote umekaribia. Iweni na akili, iweni na busara, mkeshe katika kuomba. Magotoloji joshe tunaitaka magoto. Kama we haujue kuomba, kama hauombake, ndugu zangu, tuambiane kweli, utapata wapi hizo nguvu za kumtangaza Yesu? Si watakuja tu wakwambie wewe kana Yesu na unakubali. Kwa kuwa maandiko yanatuambia wengine baada ya kanisa kunyakuliwa wataokolewa kwa damu yao wenyewe, wale watakaobaki. Sasa itakuwa ole ujikaze unyakuliwa kwa unyakuo wa kwanza. Wakati Yesu anakuja kunyakua kanisa, parapanda itakapolia uwe umenyakuliwa.
Na yenye itakufanya unyakuliwe ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu utamupata wapi? Magotoloji, katika maombi. Nimeona hii wiki imeisha. Ni wangapi walikuwa hapa kwa ibada? Mwenye alikuwa tu kwa ibada toka siku ya pili hadi siku ya tano, atie mkono juu. Hata kama ulifika mara moja, tia mkono juu. Ndio walikuwa tu kwa ibada hii wiki. Hata kama ulifika mara moja, siku ya pili hadi siku ya tano, beba alikuwa tu kwa ibada, hata kama ulifika mara moja, batie mkono juu. Mnaona? Si ndio wachache? Ndio wachache. Lakini tukasimama hapa tunasema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Umeokoka, Yesu ni Bwana, na uko mbali na Yesu. Bwana gani huyu? Amen. Maandiko yako wazi. Kizazi cha wakati wetu huu ni kizazi cha neema. Ni kizazi cha nini? Tuna neema sababu gani? Acha niwaambie. Mahali tulisoma katika Luka 20 na Luka 17:26 na kuendelea, na katika Mathayo kuna tofauti. Unajua katika Luka 17:26 hadi 32 maandiko inasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, kama ilivyokuwa siku za Loti, ndivyo itakavyokuwa siku za kurudi kwake Yesu. Amen.
Amina.
Watu walikuwa wamezubaa. Katika siku za Nuhu watu walizubaa. Unajua kwa nini watu walizubaa? Ni sababu watu waliongezeka, dunia iliongezeka, watu walikuwa wengi. Dunia ikiongezeka, watu wanapokuwa wengi, maasi pia yanaongezeka. Ukisoma Mwanzo sura 6 mstari wa kwanza hadi wa 6, maandiko inasema ya kwamba dunia ilipoongezeka watu wakazaa. Maandiko inasema kwamba wanadamu walizaa wabinti warembo. Biblia inahakikisha wabinti warembo. Na unajua Biblia inaposema mtu ni mrembo, ni mrembo kweli. Ni mrembo kweli. Ikafika wakati yenyewe wana wa Mungu, soma ile nafasi, sitaki kusoma sababu ya muda. Mwanzo 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Wana wa Mungu ambao ni wa malaika wako mbinguni wakachungulia kwa dunia. Walipochungulia kwa dunia, nyinyi mnasemaka mko warembo, hakuja kuwa warembo kama wale wenye walitamaniwa na wa malaika. Malaika wakashuka kutoka mbinguni mpaka duniani, wakazini na wale warembo, binti za wanadamu. Walipozini na wale warembo, maandiko yanasema ya kwamba wakajizalia watoto ambao walikuwa watoto wa hodari, wenye nguvu. Maandiko inawaita Wanefili. Ilikuwa taifa lenye nguvu, majitu wa kupigana vita. Mungu alipoona haya sasa, Mungu akasema Mwanzo 6:1 hadi 4. Mungu akasema kumbe nilifanya erreur. Ndio tunasemaka mu français, akaregret, akajutia. Mungu akajuta, kwa nini nilimuumba mwanadamu? Kumbe mwanadamu naye ni nyama kama nyama zingine za porini. Sababu mawazo ya Mungu ilikuwa atuumbe, tuenjoy maisha, tuishi milele na milele. Mungu hajatuumba juu tuteseke, Mungu hajatuumba juu tufe. Lakini sasa dhambi, maasi yalipoongezeka, dhambi zikaongezeka zikawa nyingi. Ndio Mungu akaamua sasa, kumbe haina maana kuacha mwanadamu aendelee kuishi juu ya uso wa nchi.
Ndio Mungu akaamua kuangamiza dunia. Unaposoma maandiko mzuri, unakuta ya kwamba Mungu alipoangamiza ile kipindi ya Nuhu hakuwa na huruma. Watoto ambao walikuwa wamezaliwa, wale wa bebe wa malaika, watoto wamezaliwa, walikufa kwa ajili ya nini? Kipindi cha zamani Mungu alikuwa na hasira, si kama leo. Ndio maana leo unaona watu wanacheza na dhambi. Mtu alilala huko nje kwa uzinifu, anakuja tu humu mkanisa, anakuja hapa anaanza sifu. Wakati wa Mungu ile wa zamani, Mungu anafungua tu udongo hapa, mtu anatumbukia humu na anazikwa. Kumbuka Akani. Akani na familia yake yote, mke wake na watoto wake na jamaa lake lote, sababu ya kosa tu ya mtu mmoja Akani, jamaa lake lote likaangamizwa. Sasa kipindi ambacho tunaishi sasa sisi leo, kizazi hiki cha mwisho ni kizazi cha neema. Tunacheza sababu tuko na neema. Na Paulo anasema, je, tuendelee kutenda dhambi sababu neema iko? Maandiko yanasema la hasha. Neema kuko siku itaisha. Amen. Unaposoma maandiko mzuri, sababu ya maasi kuongezeka na dhambi kuwa nyingi, ndio ilifanya watu wa wakati wa Nuhu waangamizwe kwa gharika. Lakini kabla Mungu hajawaangamiza, alituma mjumbe, mzee Nuhu, uende uwataarifu ya kwamba nitawaangamiza sababu maasi yameongezeka. Nuhu aliwahubiri, mnajua ile historia mzuri. Nuhu aliwahubiri, walikataa. Hata Nuhu alijenga safina wakiona, akiwaambia mwenye ataingia kati ya safina ndio itakuwa wokovu wake, ataokolewa. Watu walikataa hata kuingia kwa safina, na Mungu mwenyewe alifunga mlango. Na watu wanane ndio walinusurika kwa dunia hiyo ya Nuhu. Watu wanane ndio walinusurika. Nuhu na vijana wake watatu, Shemu, Hamu na Jafet, ndio walinusurika. Na wanawake wanne, wanaume wanne, wanawake wanne. Wale mabibi za watoto yake na mke wake ndio walinusurika. Dunia ya Nuhu. Watu wakati ya Sodoma na Gomora, watu wangapi? Watatu. Loti na binti zake. We usione hii kanisa inajaa ukafikiri sisi wote tunaenda mbinguni. Mnisamee, lakini si ni kweli? Usione eti hii kanisa sisi wote tumejaa, yaani tuko wasafiri wa kwenda mbinguni. Kuko wengine humu wanakuja tu kusindikiza wenzao. Amen. Sasa ikiwa wakati wa dunia ya Nuhu watu 8 tu ndio walinusurika na walihubiriwa, ikiwa kipindi ya Sodoma na Gomora watu watatu tu. Ukiangalia wana wa Israeli pia, wakati wanatoka Misri wanaenda katika nchi ya ahadi Kanaani, maandiko inasema ya kwamba walifika watu wangapi? Wawili, wote waliishia jangwani. Mwanadamu ni mwenye masikio. Joshua na Kalebu ndio walifika tu Kanaani, lakini Waisraeli wengine wote waliishia jangwani. Sababu gani? Maasi kuongezeka. Waliabudu miungu, waliabudu sanamu, ile mila na desturi ya kwao ndio iliwafanya waangamie, wakakataa Mungu wa kweli wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wakaabudu miungu. Ukisoma maandiko mzuri, wanasema walitengeneza sanamu ya kuchonga ndama, wakaanza iabudu kuwa Mungu wao, na hiyo ndio ilifanya kwamba wamalizikie katika jangwa, sababu Mungu hashirikiane na wenye dhambi. Wakati wa Sodoma na Gomora watu waliangamia sababu ya dhambi ya zinaa. Unajua dhambi ya zinaa? Uasherati. Uashera ambao ulivuka sasa mipaka. Kama Mungu alipata hasira, acha nikwambie kile kiliacha Mungu anapata hasira ni dhambi ya ushoga.
Tunajua ushoga, mwanaume anaoa mwanaume, mwanamke anaoa mwanamke mwenzake na wanazini. Hiyo ndio ilifanya kwamba Mungu alipoona hiyo akasema kweli huyu mwanadamu ni nyama tu kama nyama zingine. Ndio maana Mungu akaamua kuchoma Sodoma na Gomora kwa moto na kibiriti kutoka mbinguni. Maandiko yanasema eti moto ulitokaka mbinguni na ungine ukatoka chini ya ardhi ukateketeza Sodoma na Gomora sababu ya masikio magumu. Ilifika wakati hata watu wa Sodoma na Gomora walitaka kubaka wa malaika, wale wa malaika ambao walitumwa kwa Loti na Mungu walete ujumbe kwa mji wa Sodoma na Gomora. Ukasoma maandiko mzuri hapo, unakuta walifatiliwa kwa nyumba ya Loti, watu wa Sodoma na Gomora wakaambia Loti, utupee wale wanaume ambao wameingia kwa nyumba yako ili tuwabaki. Loti akawaambia, hawa ni watumishi wa Mungu, niko na binti zangu wawili, muwachukue muwatendee kile mnataka kuwatendea. Lakini watu wa Sodoma na Gomora wakakataa, wakasema tunataka tu hawa wanaume ambao wameingia nyumbani kwako. Hadi ikawa serious, na walipoanza force mlango kusudi waingie, Mungu akawapumbaza macho. Amen.
Amina. Amen. Amen.
Bwana atuhurumie sana. Hiyo ndio dhambi iliacha Mungu anachoma Sodoma na Gomora. Sasa unaposoma Mathayo ile 24, sisi tuko na neema sababu gani? Yesu alitupea alama, Yesu alitupea dalili. Amen.
Amina.
Na zile dalili ambayo Yesu alitupea ziko katika Mathayo mahali tumesoma sura 3. Ukisoma hapo utazipata. Dalili ya kwanza, Yesu anasema angalisho, mtu asiwadanganye, kwa kuwa wengi watakuja kwa jina langu. Leo watu wengi hapa Kenya nilisikia eti kunakuwa mtu anajiita Yesu, sijui wanaita jina yake nani, hiyo jina ndio sikumbuki, lakini nilisikia eti hapa kuko wa Yesu. Mtu anajiita eti yeye ndiye Yesu. Sasa ni alama ama ni dalili mojawapo wa habari hizi za siku za mwisho. Alama ya pili, mtasikia matetezi ya vita dunia nzima, vita mahali pote. Acha ni wataarifu kitu kimoja. Leo Iran na Israeli mambo hayaendeki, na Mungu asipotusaidia vita vya tatu vya dunia vinaweza anza. Iran na Israeli mambo si mazuri. Russia na Ukraine mambo sio kwetu. Kwa Afrika hapa ndio usiseme DRC na Rwanda. Ukafika kwetu utashangaa vile watu wanauawa. Habari ya vita na matetezi ya vita mahali pote, na hiyo mambo iko wazi. Sasa sina wanadamu wote wanaijua. Nani hapa hajue zile habari kama ziko, kama vita ziko? Kila mtu anajua. Alama ya tatu, taifa kupigana na taifa lingine, nilishasema hiyo. Njaa mahali pote. Alama ya nne, tetemeko ya ardhi itakuwa mahali pote. Nilipata habari Dubai mvua imenyesha. Hata pasta hapa ameongea kwamba sijui mvua imenyesha, hata gari karibu ipelekwe na maji. Dubai mvua imenyesha, si ni mji mzuri, mji mkubwa. Mvua imenyesha hadi airport ikajaa maji, hakuna ndege kuruka. Kuna miaka ambayo imepita hapa Australia, moto ilijitokeza tu kwa community, hawajua moto imetoka wapi, ikachoma wanyama, ikachoma watu, ikachoma manyumba na watu wakajikuta hawana kitu. Tetemeko ya ardhi kwetu DRC usiseme, sisi tunakuwaka na volcano. Nyinyi mnasikiaka habari ya volcano, mlishawahi isikia?
Kirunga, ile wanaita kirunga, ni mlima ya moto. Kuna wakati hiyo mlima ya moto inatombokaka. Unaona hivi hii maji inateremkaka kama ya mto, hiyo maji ya mto hivyo inateremkaka, ndio hivyo volkano inateremkaka. Ikitomboka barabara zinapasuka, miamba inapasuka, sasa mito inajitokeza ya moto, ni mawe ya moto, iko kama uchi. Ndio sasa ikakutana na kila kitu inapeleka. Hata nyumba ni ya ghorofa 10, hata ni ya ghorofa 30, ikikutana tu na hiyo ina amen. Tetemeko ya ardhi inaangusha magorofa. Hiyo vitu yote mnaijua na tayari ilishajitokeza. Kitu moja tu ambacho kinabakia ni kanisa kunyakuliwa. Amen. Na kama kanisa haijanyakuliwa ni sababu sisi ni wa kizazi cha neema. Amen. Sisi ni wa kizazi cha neema. Wale wa wakati ya Nuhu na wakati wa Loti wangijaliwaka neema ya kupewa dalili, labda wangetubu. Lakini sisi sasa tuko na bahati mbaya, sababu sisi tulipewa dalili, tunajua alama za kurudi kwa Yesu, lakini tunaendelea kufanya masikio yetu kuwa magumu. Sasa ule ambaye ataangamia ni sababu ya masikio yake magumu. Hiyo haihusu Mungu, na Mungu hana hasara. Kwa hiyo utaangamia na damu yako itakuwa juu yako mwenyewe sababu ya masikio yako. Lakini Mungu alitutaarifu, mtakapoona hili ama lile, mtakapoona hii ama hii, mjue ule mwisho umefika. Amen. Acha nikwambie ya kwamba toka wakati wa Adamu hadi wakati wa Nuhu kulipita karne mbili. Karne mbili kwa Kifaransa tunaiita deux siècles. Deux siècles ama miaka 2000. Karne mbili, miaka 2000. Na baada ya miaka 2000 wataalamu wa maandiko na wasomi wanasema kila baada ya miaka 2000 kuna tukio Mungu alikuwa analifanya, ama la kuangamiza wanadamu sababu ya dhambi, ama la kuokoa wale ambao walimuogopa na kumtii na kutembea katika mapenzi yake. Ndiyo maana ilipoenea miaka 2000 Mungu akaangamiza dunia kwa gharika, watu wakaangamia kwa maji, na Mungu akasema sitawahi angamiza dunia tena. Kwa nini? Kwa maji. Mungu akafanya agano na Nuhu. Amen. Kutoka tena Nuhu mpaka Sodoma na Gomora kulipita miaka 2000. Mungu akaangamiza dunia kwa nini? Kwa moto. Sababu alisema hataangamiza tena kwa maji. Akaangamiza dunia kwa nini? Wakati wa Sodoma na Gomora. Yaani kutoka Adamu hadi Yesu kuzaliwa kumepita karne 40. Karne 40 ni miaka 4000. Yesu akazaliwa. Yesu alipozaliwa ndio hesabu za kuhesabu tena miaka zikaanza. Sasa kutoka Yesu hadi hii wakati sisi tuko ni karne tena mbili, miaka 1000. Ina maana wakati ilienea mwaka wa 2000 dunia ingekuwa imeisha isha. Lakini unajua kwa nini dunia haikuisha? Tuko wa kizazi cha neema. Ni sababu Yesu angali anatuombea kwa Baba. Sababu unaposoma maandiko mzuri katika Mathayo sura 24 mstari wa 36 hadi 39, ukisoma pale maandiko inasema ya kwamba siku hiyo ya mwisho hakuna mtu anayeijua, hata malaika wa mbinguni, hata Yesu haijue, isipokuwa Mungu pekee. Sasa kama dunia haiyaangamia ni sababu Yesu angali anabembeleza Baba, anamwambia Baba, uwaache tena Tuone kama kuko mwenye atasikia injili apate kutubu, abadilike na aokoke. Ile ndio inaacha ya kwamba dunia haiangamia. Ile ndio inaacha ya kwamba Yesu haja kuja. Hiyo ndio inafanya ya kwamba kanisa ingali duniani. Lakini ukisoma miaka mzuri, leo tuko mwaka wa 2020 na ngapi? Na nne. 2020 na, yaani hii miaka 24 yetu tuko hamo ni bonus. Bonus, nyongezo ndio tunaitaka sie. Maana ni miaka ya ziada. Yaani Mungu Yesu iko anabembeleza baba yake, uwasamee, uwahurumie, sababu Mungu ndo anajua siku ambayo dunia itaisha, siku ambayo tutanyakuliwa. Na tutakaponyakuliwa ni parapanda ndio itapigwa. Parapanda itakapopigwa, maandiko yanasema kufumba na kufumbu, kufumba na kufumbu. Unajuaga kufumba na kufumbua? Kufumba na kufumbua ni hii makopa ya macho. Hii kufanya hivi ndio kufumba na kufumbua. Kanisa itakuwa imenyaku. Sasa itakuwa ole wako na ole wangu ikiwa tutabaki. Kwa kuwa maandiko yanasema ile ndio itakuwa unyakuo wa kwa. Sasa sisi wa Kristo tujitahidi tunyakuliwe kwa ile unyakuo wa kwanza, sababu baada ya kanisa kunyakuliwa kutatokea ziki na ziki kuu. Ndio watu watapata mateso ya ajabu. Ndio mpinga Kristo ataanza kazi wazi wazi. Unajua leo mpinga Kristo iko natumika kwa siri. Mpinga Kristo iko natumika ni sababu kanisa ingali. Kanisa itakapoondoka itakuwa kulia, kulia na kusaga meno. Twende kumaliza. Twende kumaliza. Nilitaka tu kukuambia ya kwamba ujue ya kwamba siku ambazo tunaishi ni siku za mwisho na ni wakati wa hatari. Maandiko yametuambia kwamba kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa wakati ya kuja kwa mwana wa Adamu. Kama ilivyokuwa wakati wa Loti wa Sodoma na Gomora ndivyo itakavyokuwa wakati wa kurudi kwa mwana wa Adamu. Yaani Yesu atarudi tukiwa tuko makazi zetu. Wale ambao wako kukazi watakuwa kukazi, wale ambao wako kwa shule watakuwa kwa shule, wale ambao watakuwa kwa biashara yao watakuwa kwa biashara, wale ambao watakuwa kanisani kama sisi hapa watakuwa kanisani. Sasa na parapanda italia. Parapanda itakapolia watu watanyakuliwa. Sasa sio sisi wote ambao tutanyakuliwa. Acha niwaambie kweli, haiko sisi wote ambao tutanyakuliwa. Ambao wako na Roho Mtakatifu ndio watanyakuliwa. Unakumbuka mfano wa wanawali 10? Mathayo 25:25. Wanawali 10, watano na mafuta kwenye taa zao na watano taa zao hazina mafuta. Lakini wote walikuwa wanamngoja nani? Bwana harusi. Na ndio hivyo kwa kanisa. Kwa kanisa kuna kuwaka vikundi viwili. Kuko kikundi ambayo inakesha kwa zamu ikingoya bwana harusi aje awachukue wamlaki hewani. Na kuko kikundi ingine hayo iko tu kama vile nilisema kusindikiza wengine. Hawajua wako mnini. Yaani wanaona hii ambayo tunafanyaka hapa ni mzaa. Aina mbili ya watu wako kanisani. Wale ambao wanangoja bwana harusi na wanakesha ndio wale wenyewe hawakosake ibada, hawakosake maombi, sababu Roho Mtakatifu tunampata kwa kuchochea, ni nguvu. Amen. Roho Mtakatifu ni nini? Sasa na tutaingia mbinguni kwa nguvu, sio kwa udhaifu. Wewe usiwaze eti utakuwa unalala tu nyumbani, haukusanyikake na wengine, hausikiake maneno ya Mungu, haukujake kuomba pamoja na wengine, eti utapata nguvu. Roho Mtakatifu njoo asansere. Asansere wanaitaka Kiingereza, mimi sijui. Asansere kwa Kifaransa ni hiyo chombo ambayo inapandisha mtu kwa gorofa.
Unafinya mahali, unapanda, hiyo ndio asanseri. Sasa Roho Mtakatifu ndio asanseri ambayo itatunyakuwaka kutoka hapa kumlaki Yesu hewani. Na Roho Mtakatifu nimesema tunampata wapi? Kwa magotolo, kwa maombi, kwa kusikia maneno. Sasa wewe ambaye hauna maneno ya Mungu ndani mwako, hauna nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwako, unakujaka kuna simama eti nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kunini yako? Umeokoka, Yesu ni Bwana, kunini yako? Kumaombi ye uko nayo, kumaneno ya Mungu ye unakuyaka sikia, ama ye unajua, haujue maneno ya Mungu na hautakake kuja kuisikia kusudi uijue. Sasa wewe utanyakuliwaka na nini? Utanyakuliwaka na nini? Twende kumaliza Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 10 hadi 12. Maandiko yanasema yeye aliye mzalimu na azidi kuwa mzalimu, na mchafu azidi kujichafua, na mtakatifu azidi kuji. Tazama, ninakuja upesi, na mshahara wangu, mshahara mkononi mwangu, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Amen. Usifikiri ya kwamba utanyakuliwaka wakati uko mzinifu, utanyakuliwaka wakati uko mlevi, utanyakuliwaka wakati uko mgomvi, utanyakuliwaka wakati uko na jeuri, wakati uko na madharau. Hakuna, hauwezi nyakuliwa. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana atakuja kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Kile ulichokipanda ndicho utakachokivuna.
Hallelujah.
Tusimame tuombe Mungu.
Amen.
Uninyunyizia